Aiisseee! Nakuamini ninakujali. Nawe nithamini tufike mbali. Furaha yangu ni yako.
Mpenzi wangu huwa anapenda kuniita baby.
Sana sana akiniita jina langu la kawaida.
Lolote zuri as long as aliboi na it's, kwa sababu nikisema sijui niite baby, kila mtu anamuita baby kwa engo yake, unajua. So lolote ambalo yuko comfortable now, it's okay with me.
Wewe unapenda kuitwa jina
Mke wangu hata kama hajanioa.
Anaponiita baba watoto najisikia raha.
Baby. Baby. Yeah, au my dear.
Hata jana nimemfulia.
Basi tukae pamoja, yaani nikikwambia labda nimefua exactly nitakuwa mwongo.
Nakumbuka kama miaka 2 hivi iliyopita.
Kwa kweli hapana, mimi niko busy sana na kazi. Ni white.
Hey, white. Ehe, yako.
Nyekundu.
Yeye huwa anapenda boxer nyeupe. Na mimi mwenyewe napenda avae boxer nyeupe.
Pink.
Kupika. Sababu apenda kula. Kwa hiyo hivyo, samaki nini? Yeah.
Mara mwisho nilimsaidia kuogesha watoto.
Naweza nikamsaidia kufagia kidogo. Actually na hata kuchota chota maji kwa sababu ni mbali kidogo, namsaidia pia kubeba maji nini nikamletea. Safi. Anafurahi sana.
No, hapo sisi kujibu labda mkomo mwenyewe kwa sababu hatujajengeana wote. Sisi ya nyuma kwa sio issue. Hata yeye hawezi kujua kwangu ya nyuma. So sisi tunaangalia focus yetu sasa hivi tuko wapi na endelea. Ina maana nikijenga ile ya kujua nani unawasiliana naye ikoje, kama namfuatilia vitu ambavyo ameanza kusahau, namjengea mazingira ya kukumbusha.
Kwa kweli tangia mimi nimeishi na mke wangu sijawahi kuwa na fununu za namna hiyo, wala sijui kama alikuwepo naye kabla yangu. Ila mimi ninachojua tunaishi vizuri tu na mke wangu.
Mi kwanza ni don't care, si kama unamjua mtu wa aina hiyo. Hayo mambo hayo sio nani, hata akipokea simu sasa, this was my ex. Okay. So
Hamna. Hana. Hana.
Yeah, kuna bwana mmoja anaitwa Juma. Ninahisi huyo ndo alikuwa ananiibia mpenzi wangu. Namfahamu vizuri sana. Kwa hiyo huyo bwana alikuwa anamfuatilia, wanachukuana, wanakwenda zao bichi wapi, na mimi nikawa napeleleza, hatimaye nikaja nikagundua, lakini kwa sababu nampenda bebi wangu, ikabidi nimwache, nimpotezee. Nikamwambia na wewe achana naye, na kweli kanisikia amemwacha.
Aiisseee!